Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Mpenzi mtazamaji wa Kiislamu popote pale ulipo duniani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo hii insha Allah hadithi yetu itakuwa inazungumzia akina nani ambao wanalazimika kutoa zakatu alfitri. Wa an Ibni Umar radhiyallahu anhuma qala farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat alfitri sa'an min tamrin wa sa'an min sha'irin ala al-'abdi wal-hurri wal-dhakari wal-untha was-saghiri wal-kabiri min al-muslimin. Mpenzi mtazamaji, Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu wa ardah anatuambia amefaradhisha, amelazimisha, amewajibisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam zakat alfitri, pishi moja ya tende na pishi moja ya ngano. Kisha akaanza kutiririka, kisha akaanza kutusomea watu sita ambao wamelazimishwa kutoa zakatu alfitri. Wa kwanza watumwa, wa pili wasio watumwa walio huru, watatu wanaume wote, wanne wanawake wote, watano watoto wadogo wote, wasita watu wazima wote miongoni mwa Waislamu. Mpenzi mtazamaji, zakatul fitri hachomoki mtu, haponyoki mtu, sote ni wajibu wetu kutoa, na ikiwa hatuna uwezo ni wajibu wa wale wanaotuangalia, wanaotulea, wanaotusimamia kimaisha, wao ndio wameambiwa watutolee. Ni watu sita waliopaswa na waliolazimishwa na sheria ya Uislamu kutoa zakatu alfitri. Hadithi hii ameipokea al-Imamu al-Bukhari kwa nambari 1503 na ameipokea al-Imamu Muslim kwa nambari 984. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.